Na mtazamaji, karibu kwa taarifa tendeti. Mfasiri wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Ibada ya wafu ya vijana wawili waliofariki kwenye purukushani eneo la Kenol Murang'a mapema mwezi huu imefanyika mjini Thika kabla yao kuzikwa kwao maeneo hayo. Christopher Mungai na Peter Mbothu walifariki baada ya ghasia kutokea na naibu rais William Ruto kuongoza hafla ya kanisani. Hata hivyo, ingawa wanasiasa hawakuwa kwenye ratiba, bado baadhi yao kama gavana James Nyoro na mtangulizi wake William Kabogo walijitokeza.
Ilikuwa siku ya majonzi, majonzi kuhusiana na kuuawa kinyama kwa Christopher Mungai wa umri wa miaka 22 na Peter Mbothu mwenye umri wa miaka 15 pekee. Wanenaji kwenye hafla hiyo wakisisitiza umuhimu wa amani.
Mtu ya siasa yule atafanya hii mambo tena, Mungu akiwa mbinguni atamuona.
Lakini inawezekanaje ati hapa kwetu kukitoka jambo la kushindana kwa siasa, lazima maisha ya watoto ipotee, maisha ya watu ishe? Hiyo sio siasa.
Waandalizi wa hafla ya maziko waliamua ratiba haitakuwa na mwanasiasa yeyote, kwani vifo vya vijana hao wawili vimehusishwa moja kwa moja na tukio la kisiasa. Ingawa wengi wa wanasiasa waliohusishwa na matukio ya siku hiyo hawakuonekana, wengine walijitokeza akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro kutoa jumbe zao za pole.
Tuseme kutoka leo tena, vijana, damu yetu ya vijana wetu ambao tunaweza kuwatuma kwa vita Somali na mahali pengine isimwagike tena kwa sababu ya kiti au viti.
It was not necessary for them to die. Na wamekufa siasa mbaya. Mheshimiwa Rais Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya.
Hafla hiyo iliandaliwa kwa pamoja ikijumuisha kanisa, familia za marehemu na baraza la wazee wa jamii za Gema.
Our biggest loss ni sisi tu wenyewe. Sisi ndo wenye tunakufa.
Kijana alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda kuongea na hakuwa anabishana na mtu.
Ingawa Kenya imejizatiti kukabiliana na swala la siasa za fujo, hali ngumu ya kijamii na kiuchumi inazidi kuwatia hatarini vijana kila wakati msimu wa siasa unapowadia. Mark Namaswa, KTN.